Ile maneno inatendeka Kenya hii haifurahishi, haifurahishi. How come a president anataka kupatiana State of the Nation Address, 5 minutes before apatiane, wapinzani wamejua siri yote ya State House? Walijuaje? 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 Huyu Riggy G lazima tu deal na yeye ndio tujue siri anatoa wapi, si ndio hivyo? This is undermining the institution of the presidency, na hatuwezi kubali rais wetu achezewe. Nyinyi mko na Ruto hapa.
Jana unajua huyu Kasongo alikuwa ameita State of the Nation Address kudanganya Wakenya. Nikatangazia Wakenya mapema. Kwa sababu Kasongo mimi namuelewa. Na pale kwake kila mtu ananiambia what is going on. Unajua hii wafanyikazi wa serikali, they are very patriotic. Wanaona Kenya ikiharibika wanasikia vibaya. Kwa hivyo wananijulisha hapa iko shida. Si ndio? Wananijulisha kwa sababu ni wazalendo. And I want to commend them. They are patriots. They don't want this country to sink. Ndio wanauliza Riggy G anatoa hii maneno wapi? Kenyans ndio wananiambia. Because wameona mimi ni kiongozi mmoja, niko na ushupavu, siogopi na ninasema ukweli na Wakenya wameniamini. Sasa alikuwa amepanga pale kitu inaitwa Vision 2060. Saa ile nimetangaza amebadilisha, anasema Vision Post 2030. Ati vision long term. Ni ile ile tu Vision 2060. Lakini kwa sababu nisema 2060 hataki kutaja. Anafikiria Wakenya ni wajinga. Sasa huyu jamaa, there is no vision he has for this country. He cannot talk about any vision. He has none. Because amepatiwa Kenya ikiwa imesimama. Ameharibu hajaharibu? Mambo ya masomo ilikuwa imepangwa vizuri na Mwai Kibaki, ameharibu. Mambo ya NHIF ilipangwa vizuri na Kibaki na Uhuru Kenyatta, ameharibu, ameleta mnyama anaitwa SHA. Mambo ya biashara ameharibu. Kazi hafanyi, ana shida juu ya gari. Ofisi haendi. Most of the time ako huko kwenu Kilgoris. Kenya amewachilia, anakaa Kilgoris hapo nyumbani. Kazi yake ni kutafuta mashamba. Si ati yako Kilgoris kupumzika ama kupenda Wamasai, ni kutafuta nini? Mashamba. Inchi amewachilia. Security ameharibu, imekuwa ya goons. Imekuwa mbaya hata kuliko Haiti. Wanavamia mpaka makanisa. Wanavamia mikutano. Goons na polisi huwezi jua tofauti. Goons inatumia magari ya polisi. Polisi inatumia magari ya goons. Goons inachukua allowance kutoka kwa polisi. Polisi kama mshahara bado fika, wanachukua deni kwa goons, wanalipa mshahara mwisho wa mwezi. That's the kind of country that huyu Ruto anaongoza. And then anaambia Wakenya hata he has a vision. Uongo mtupu. Ndio mimi nikaambia Wakenya what he is coming to say. Akajaribu kupindua pindua, nasikia amelala amekasirika huko, amepigia kila mtu kelele. Oh, Riggy G anajulia hii watu maneno, anamejulia wapi? How? Bwana President, the entire civil service is not with you. They don't like what you are doing. And they are unhappy that you have destroyed a country that was given to you by Uhuru Kenyatta when it was standing. Police officers, 95% of them are unhappy that you have converted the National Police Service into a goons service. They are very unhappy. The National Intelligence Service, they are unhappy because they are Kenyans, because you are destroying the country. So they look for me and tell me what is happening so that I call you out, ndio watch. Juzi wameniletea maneno ya Batuka, alikuwa wanachukua hongo hapa ya Waingereza. Nikatangaza, akapinduka. Hapa jana Wajerumani wamenitafuta. Ile currencies, ile noti, Deputy Governor anasema ipelekwe Mombasa. Kuna pesa hapo wanataka kuiba ya kampeni. Wajerumani wamekataa. Mimi naambia Kamau Thugge, Governor Central Bank, please be careful. You know, Ruto akiwa deputy president alisukuma wewe kwa kashifa ya Kimorela na Roll. Ukafutwa, ukapata shida. Please don't give in to intimidation. Atuibe pesa, ukubalie pesa ya Central Bank ibiwe. Ikuje hapa ilete inflation. Ukisukumwa sana kama Uthuge, just resign and go home. Wewe ni mtoto wetu hapa nyumbani. Ulihangaika sana siku ulifutwa kazi na ukapelekwa kotini. Na ni Kasongo huyu alikusukuma mambo ya Kimorela na Roll. He is now pushing you to take our currency to Mombasa so that he can steal that currency for campaign. Please be firm. Usikubali kusukumwa hiyo barabara. Usikubali. Usikubali. I'm asking you, Governor Central Bank, be firm. Wewe, wachana na my cousin Dr. Kalonzo Musyoka. Wacha kutumania yeye na kumsumbua. Huyu Ruto anatumania Kalonzo kila siku. Ati ampatie pesa, ati akuje kwa serikali yake. Sasa Kalonzo aliniuliza, hata kama ningekuwa mjinga, huyu Ruto naweza amini yeye? Kama wewe ulikuwa deputy president ukapigiwa kura akakufukuza, mimi naweza muamini nikuwe naibu wake? Hakuna mtu anaweza amini William Ruto. Hii kiti ya running mate ameahidia watu karibu 14 so far. Wamasai peke yake ndio bado haidiwa, sijui kwa nini. Nafikiri nyinyi hana haja na nyinyi, nataka mashamba yenu. Hapa kwetu ameahidia mama anaitwa Waiguru, mtu mwingine anaitwa GK, ameahidia Kimani Ichung'wah, ameahidia huyu Kindiki mwenyewe. Hao wote ameahidia. Pale ameahidia ile mzee anaitwa Oburu. Ile anashindwa kutembea. Ameambiwa wewe ndio utakuwa naibu wangu. Ameahidia Gladys Wanga. Ameahidia Opiyo Wandayi. Ameahidia John Mbadi. Ameahidia Oparanya. Ameahidia Wetangula. Ameahidia Musalia. Pale ameahidia Joho. And people are still following him. Unajua mimi sielewi. Unajua sielewi. Sasa pale Nyanza aliahidia hao ati atajenga SGR. Alienda hapo akazindua, mpaka wa leo there is nothing. Na nilimwambia atoe contract, hakuna. Ameahidi watu ya Luo Nyanza ati atawajengea SGR. Is a lie. Hata Narok aliahidi. Mlimwamini ama mlijua ni uongo? Alikuja Narok. Aliahidi kila kitu. Sasa hii watu yote wanafuata kiti ya running mate. Sasa niliona juzi saa ile watu ya Kindiki wamepiga kelele. Amemuita hapo usiku, amepiga picha. Hivyo ndivyo alikuwa ananifanya. Saa ile ananipangia vile nitatolewa. Akisikia iko kelele, ananiita tunapiga picha. Lakini mwenye kupanga ni yeye. Hii unaona yote Kindiki inatukana na watu ya ODM. Yeye ndiye amepanga. Ukiona deputy president anatukanwa, mwenye kupanga ni nani? Ni rais. And I have told this Kindiki. What he is doing to you ndiyo alikuwa ananifanyia. Ilikuwa kelele ikiwa mingi, anasema, "Wewe kuja tuonane," tunaenda pahali kwa nyasi tunakaa. Amepanga mtu na kamera huko, hata mimi sijui. Anapiga picha, anawachilia. You know, guy is simply a con man. Unajua sisi tulipata hasara kama nchi. We just got an ordinary con man from the streets and made him president. So he is conning everybody. Sasa ati Kindiki ameitwa usiku amepiga picha. Sasa Kindiki nitamtumia hizi zile picha nilipigwa mimi, nikipangiwa. Na saa hiyo ako na kisu. Ameshika nyuma ya nini? Ya mgongo. Anapiga picha hapo anacheka cheka, lakini ameambia watu, "Go for him." Sasa juzi ametuma Duale atiite sisi fisi. Ati kwa sababu wameshindwa Ol Kalou, wewe Duale, kwenda tutakuwa na hii Wakikuyu sema hao ni fisi. Hapa watu wamesema basi tumekubali. Wamesema sisi ni fisi, na fisi atafanya kazi yake, ataamuka mapema, akule yeye, atafune yeye na ameze. Hiyo ndio maneno.